Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA inapenda kuwakumbusha kuwa kampuni zilizosajiliwa hapa nchini zinapaswa kuwasilisha kwa msajili wa makampuni taarifa za mwaka ifikapo tarehe na mwezi ambao kampuni zimesajiliwa. Pia kampuni za kigeni zilizosajiliwa hapa nchini zinatakiwa kuwasilisha mahesabu ya mwaka. Endapo kampuni itashindwa kuwasilisha taarifa ya mwaka au mahesabu ya mwaka, itatafsiriwa kuwa haifanyi biashara hapa nchini. Pia msajili atakapogundua kwamba kampuni ni hai na haijawasilisha taarifa ya mwaka kwa wakati, kampuni italipa faini ya kila mwezi ya ucheleweshaji wa kuwasilisha taarifa hizi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba jumlisha 255 0222 212 800. BRELA.
Siku hizi si lazima ulitaje jina, alama pekee yaweza kukutambulisha. Siku hizi si lazima uelekezwe ni wapi huduma fulani inapatikana. Huenda ukiona bango utapata kiashiria kuwa ndiyo mahala ulipohitaji kupata huduma hiyo. Zingine zimeenda mbali zaidi na kumtambulisha mtu hata bila yeye kufahamika. Kinachovutia zaidi, wale waliokwisha kusajili alama zao za biashara na huduma wanatembea kifua mbele, maana zinakuwa maarufu zaidi katika masoko mbalimbali na hivyo kufanya wao kukua kiuchumi na kunufaika zaidi na kuongeza uzalishaji wa bidhaa katika soko husika. Hutashangaa mwingine akifananisha bidhaa kwa kutengeneza kile au kuuza kile unachokiuza wewe. Ila kwa wale waliokwisha kusajili alama zao za biashara au huduma, wateja wao hawadanganyiki hata kidogo, hukimbilia katika alama inayotambulisha bidhaa husika. Naam, tuketi kwa pamoja tujifunze na tufahamu hatua muhimu za kusajili alama za biashara na huduma. Kwanza, alama za biashara na huduma ni nini?
Kwa majina anaitwa Juliet Kiwelu, ni afisa usajili kutoka Idara ya Miliki Bunifu. Leo nitaelezea maana ya alama ya biashara na huduma, faida ambazo zinapatikana katika alama ya biashara na huduma endapo zimesajiliwa kisheria. Pia nitaelezea utaratibu gani ambayo unaweza kutumika endapo mzalishaji au mtoa huduma amempa kibali mfanyabiashara mwingine ili aweze kusambaza alama zake za bidhaa au huduma. Kwanza, alama ya biashara na huduma ni alama ya kipekee iliyobuniwa na mtu, watu, kampuni ama taasisi kwa ajili ya kuitambulisha bidhaa au huduma ili iweze kujulikana kiurahisi. Na alama ya biashara inaweza ikawa jina, picha, rangi, umbo ama kifupi cha maneno ya kampuni au majina yako binafsi. Pia alama ya biashara imegawanyika katika madaraja 45. Kuna daraja la bidhaa imeanza namba 1 mpaka 34. Pia kuna daraja la huduma ambayo ni 35 mpaka 45. Alama ya bidhaa ni zile bidhaa ambazo zinashikika, yaani kalamu, inaweza ikawa dawa, zinaweza zikawa bidhaa za mifugo ama chakula. Na alama za huduma ni zile ambazo hazishikiki kama huduma ya kitabibu, huduma ya mawasiliano, huduma ya ushauri na huduma ya usafirishaji.
Ufafanuzi zaidi unatolewa huku faida lukuki zikiwekwa bayana. Afisa usajili kutoka BRELA anatueleza zipi ni faida za kusajili alama za biashara na huduma.
Kuna faida mbalimbali endapo alama ya biashara au huduma itasajiliwa. Kwanza kabisa itampa yule mzalishaji au mtoa huduma wa bidhaa hizo, ataweza kuipa ulinzi wa kisheria. Haki ya kipekee ambayo anapata mbunifu wa alama ile ya bidhaa au huduma endapo ameirasimisha alama ile kwa mujibu wa sheria za alama ya biashara na huduma.
Kwa kuwa alama ya biashara inatakiwa isajiliwe kwa mtu mmoja ama kampuni, hivyo kama mtu mwingine ataweza kwenda kusajili kitu kama kile chako, bidhaa kama ya kwako au huduma ambayo wewe unaitengeneza, utaweza kumshtaki kwa mujibu wa sheria hiyo au kwa mamlaka husika. Kwa kuwa alama moja husajiliwa na mtu mmoja na haki ile inatoka kwa mtu mmoja au kampuni hiyo. Alama ya biashara ikisajiliwa kwa mujibu wa sheria itaweza kukutambulisha katika soko. Inakutambulishaje katika soko? Ni rahisi wewe mzalishaji wa bidhaa ile au huduma ile kwenda katika masoko makubwa, mfano supermarkets, na kwenda kuipeleka bidhaa yako na watu waweze kukutambua kiurahisi zaidi. Na wataitambuaje kiurahisi? Kwa kuwa bidhaa ile inakuwa imeonyesha mzalishaji au mtengenezaji, na pia itakuwa tayari ishaonyesha alama yako ambayo umeibuni wewe mwenyewe binafsi au kampuni. Mfano kwenye vinywaji, ama jina lako linaitwa ABC, basi maji yale yataitwa kwa jina la ABC na itaonyesha pia ABC inatengenezwa na mtu gani au ABC inatengenezwa na kampuni gani. Kwa hiyo walaji au watumiaji ni rahisi kuitumia bidhaa yako au huduma yako kwa kuwa tayari inaonekana kirahisi zaidi. Pia mbunifu wa alama hiyo kwa bidhaa au huduma anaweza kupata faida ya kukopesheka. Kwa nini kukopesheka? Bidhaa ya alama au huduma ni mali kama mali nyingine. Hivyo unaweza kwenda kuingia taasisi nyingine za kibenki mbalimbali kuiombea mkopo alama ile na kuongeza pato katika biashara yako na ukaendesha biashara pasipokuwa na kikwazo chochote. Vile vile alama ya biashara unaweza ukaingia nayo mkataba. Kwa mfano una bidhaa yako ya maji inaitwa ABC Pure Drinking Water, na bidhaa ile ishaingia sokoni na watu wameshaipenda, aidha ni kampuni au watu binafsi au taasisi yoyote ya kiserikali. Unaweza kuingia mkataba, mfano taasisi ya kiserikali unaweza ukaingia nayo mkataba kwa ajili ya kwenda kusambaza maji yale katika taasisi ile. Au ukiingia mkataba na makampuni binafsi pia inaruhusiwa, kwa kuwa alama tayari imeshasajiliwa kwa mujibu wa sheria, na mtu unaweza ukaingia mkataba mbalimbali, na mkataba huo unaweza ukawa wa makubaliano ya muda au unaweza ukawa na makubaliano ya moja kwa moja kulingana na nyinyi wenyewe mmekubaliana vipi katika kusambaza huduma ile au bidhaa ile. Katika kuchagua alama ya bidhaa au huduma itapelekea kuipa ubora na thamani bidhaa yako. Bidhaa inapokuwa sokoni kunakuwa na bidhaa mbalimbali, lakini nani atajua bidhaa yako ni bora kuliko mtu mwingine? Nani atajua bidhaa yako ni nzuri kuliko mtu mwingine? Kwa kuitambulisha bidhaa ile, pale ndipo mtu anaweza kujua bidhaa fulani ni bora kuliko bidhaa fulani, au bidhaa fulani ni nzuri kuliko bidhaa fulani, au huduma fulani ni nzuri kuliko huduma fulani. Kwa hiyo kwa kuchagua alama ya bidhaa au huduma itapelekea kuipa thamani ile bidhaa yako au huduma yako itakapofika sokoni kwa walaji au watumiaji. Bidhaa au huduma ambayo tayari ishasajiliwa kwa msajili wa alama za biashara na huduma inaweza kusambazwa na mtu yoyote yule, lakini kwa makubaliano ya mmiliki wa alama ile. Na makubaliano hayo yanakuwa makubaliano mbali na msajili. Msajili tayari atakuwa ameshamsajili yule mtengenezaji wa bidhaa au huduma, na endapo yule wakala au msambazaji anataka kuisajili alama ile, sheria haitoweza kumruhusu, bali atatakiwa aingie mkataba na mzalishaji na aweze kubadilisha umiliki wa alama ile ya huduma au bidhaa iende kwa jina la yule ambaye anasambaza. Kama kutakuwa na mabadiliko, basi mabadiliko hayo yatakuja kama sehemu ya mabadiliko, lakini sio kama sehemu ya kusajili upya kile kitu ambacho tayari kimeshabuniwa na mzalishaji au mtoa huduma. Natoa rai kwa wananchi, wafanyabiashara, wabunifu mbalimbali, mnatakiwa kulinda bunifu zenu, mnatakiwa kulinda alama zenu za bidhaa au huduma. Na ulinzi huo unapatikana kwa msajili wa makampuni, na utaratibu sasa hivi unafanyika kwa njia ya mtandao. Unatakiwa uwe na namba ya kitambulisho cha taifa, uwe na email address na namba ya simu.
Pia na ile wazo lako kama ni ubunifu wa alama ya biashara au huduma. Utasajili kivipi? Unatakiwa kuingia kwenye mfumo ambayo unaitwa BRELA Online Registration System. Kama kuna mtu ambaye anazalisha biashara yake au huduma au ana ubunifu wowote ambao ni ubunifu wa kipekee, anatakiwa aje kusajili, kurasimisha kisheria, kwa kuwa utaweza kumpa haki za kipekee mtu huyo.
Kwa nukta hii, wabunifu ni wengi na teknolojia nayo inatoa wigo kwa watu kuendelea kubuni alama mbalimbali za biashara na huduma. Karibu kwa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA ili msajili aweze kukusajili na utambulike kisheria. Gharama ni nafuu na vigezo ni vichache, na mfumo wa usajili unafanya kazi kwa haraka zaidi ili wewe mbunifu uweze kutambulika kisheria. Tembelea tovuti ya BRELA www.brela.go.tz kujisajili. BRELA tunaipa uhai wa kisheria biashara yako.
Biashara na leseni. Kwa huduma bora tunaipa utu kisheria biashara yako.
Tunaipa utu wa kisheria biashara yako.